Yesu makofi ya furaha na shangwe. Mwambie Bwana Yesu wewe unastahili. Mwambie Bwana Yesu wewe unaweza. Mwambie Bwana Yesu wewe unatosha. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunapoenda kwenye hatua nyingine, nataka uzifahamu mbinu ambazo shetani anatumia kuharibu sura ya Mungu ndani ya mtu. Zifahamu mbinu anazozitumia shetani ili kuharibu sura ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kila kitu unachokiona chini ya jua, kila jambo unaloliona chini ya jua, uwe na uhakika lina mbinu ili kufikia target au hatima ya kile ambacho ungetamani kitokee katikati ya hicho unachokitaka. Kwa hiyo kwenye maisha ya kwetu ya kiroho, shetani pia anawekaga mbinu na mipango mkakati ili kuhakikisha kabisa kwamba binadamu anaishi nje ya sura ya Mungu. Unakosa kabisa mfanano wa kimungu kwa sababu yeye anatengeneza mbinu zenye hatima. Na katika hili kwa kiwango kikubwa shetani anafaulu sana. Lakini ninafahamu katikati yetu tukilijua hili tukaamua kusimama sawasawa na mapenzi ya Mungu ili kupambana na zile mbinu ambazo shetani anazitumia ili kuiharibu sura ya Mungu, uwe na uhakika lazima ushinde. Bwana asifiwe. Mbinu ya kwanza, shetani anazuia neno la Mungu lisiingie kwenye moyo wa mtu, au lisiingie moyoni, bali libaki mdomoni na kwenye masikio. Bwana Yesu asifiwe. Mbinu ama mkakati wa kwanza ambao shetani anautumia, analizuia neno la Mungu lisiingie moyoni kwa mtu, litabaki mdomoni na kwenye masikio. Sisi kama Wakristo wa kanisa letu tuna neno letu zuri sana wakati wa kubatiza na wakati wa kipaimara. Bwana asifiwe. Sisi Waluteri tunaletaga watoto wachanga kubatizwa, si ndio? Ndio kanuni yetu, ndio sheria yetu, ndio utaratibu wetu, ndio katiba yetu. Tunabatiza watoto wachanga, lakini wakiwa wamedhaminiwa na wazazi pamoja na wadhamini. Uwe na uhakika wazazi na wadhamini kuna neno watalikiri. Watasema kwa niaba ya mtoto anayebatizwa kwamba ninamkataa shetani na kazi zake na mambo yake, ninajitoa kuwa wako, e Mungu Baba, nikutumikie mpaka nitakapokufa. Hichi ndio kiapo cha ubatizo kinachosemwa na wadhamini pamoja na wazazi. Na kuambia kwa nini hii kitu mimi ilinisumbua niliposikia mchungaji wangu anaongea vile. Kristo asifiwe. Baada ya muda fulani kupita, mtoto anakuwa kiumri. Kwa hiyo tunaamini sasa mtoto anaweza kufanya nini? Kujitegemea. Ndiyo tunamleta kwenye mafundisho. Anafundishwa, anaelekezwa, anasaidiwa, anafundishwa imani ya mitume na mengineyo mengi. Siku ile ya kipaimara anakiri mwenyewe kwa kinywa chake kwamba sasa sio kwamba ninasaidiwa kukiri na wazazi na wadhamini, ninajikiria mimi mwenyewe kwa sababu nimeshakuwa mtu mzima kwamba ninamkataa shetani na kazi zake zote, mimi mwenyewe na mambo yake yote, ninajitoa kwako, e Mungu Baba, ili nikutumie mpaka nitakapokufa. Sasa nilipata shida wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Kama kweli neno la Kristo ambalo mtoto amesimama akakiri kwa kinywa chake kwamba anamkataa shetani, ukiwepo na ulevi, kwa nini wazazi wanaweka pombe wakati wa kipaimara? Neno la Mungu linakaa masikioni na kwenye mdomo, moyoni halipo. Yaani mdomoni anamkataa shetani, moyoni bado ni mali ya shetani. Kwa ule ni mpango mkakati wa kuzimu. Walikaa vikao wakatengeneza mbinu kwamba neno ni zuri kabisa, lakini basi tulifanye watu waliseme mdomoni, wakiimba kwaya waimbe maneno mazuri kabisa kwamba uzinzi ni dhambi, lakini bado waendelee kuishi maisha ya uzinzi. Wakiri kabisa waseme wizi ni dhambi, lakini bado waendelee kuishi maisha ya wizi. Huo ni mpango mkakati kamili, halijatokea tu hewani. Fuatilia kanisa la leo tulilo nalo. Kristo apewe sifa. Watu wengi wanakwenda mbinguni kwa midomo. Mtumishi, Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake ni anamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwa kinywa. Fuatilia uhalisia wanayesema Bwana Yesu asifiwe, ni vitu viwili tofauti. Fungua na mimi kitabu cha Ezekiel. Ezekiel sura ya 33 mstari wa 31. Nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako wasiyatende. Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Na tazama, wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana wa mtu mwenye sauti ipendezayo, awezaye kupiga kinanda vizuri. Wasikia maneno yako, lakini hawayatendi. Na hayo yatakapokuwako, tazama, yanakuja, ndipo watakapojua ya kuwa nabii amekuwapo katikati yao. Habari hii Mungu alikuwa anamsemesha Ezekiel katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Ezekiel, sikiliza, hawa watu waga wanakuja kama walivyokuja. Ukiwatazama kwa namna ya nje wa Israeli wanaonekana wana upendo mwingi sana, lakini si kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Halafu anasema wanayasikia maneno mengi, lakini hawayatii moyoni. Halafu akaongeza kitu kingine pale kwamba tazama, wewe kama nabii Ezekiel ambaye mimi ninapitisha jumbe kwako ziende kwa taifa la Israeli, wamekuona kama vile kinanda. Au ni Biblia yangu tu imeandika hilo neno? Iko hivyo na ya kwako. Umekuwa kama kinanda. Unajua ukipiga kinanda unasikia mlio unatoka usiokuwa na nini? Na maneno. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kimsingi mtu ataburudika na ile sauti ya kinanda, ila hatapata ujumbe halisi unaotoka kwenye ile sauti ya kinanda, kwa sababu hakuna neno. Ndivyo ambavyo Israeli walionekana mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua kwamba ni mpango mkakati wa shetani, we angalia viwango Wanaokuja ni kama vinanda, wanaongea lakini kinachosikika ni sauti, sio lile neno linalotoka kwa mtumishi ambalo litakaa moyoni lizae matunda kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mpango mkakati wa kuzimu. Kitu gani? Yaani kwa kweli anafundisha mno, anajua sana kufundisha. Sawa, kafundisha nini? Yaani jamani, Mungu amempa neema. Bwana asifiwe. Uwe na uhakika alikuwa anasikiliza nini? Kinanda. Hakuwa anasikiliza Injili. Alikuwa anasikia tu mlio unapita. Huyu mtu anahubiri, lile neno linakuja kwake kama mlio wa kinanda. Halina neno hata hili linalo saundi kwenye akili yake. Bwana apewe sifa. Yaani tunatamani angemrudisha mtumishi fulani akaja kutufundisha. Yule ana neno la Mungu. Hivi waga anafundishaga nini? Yaani yule anajua kufundisha yule. Sawa, ulipata nini? Yaani kwa kweli kwanza ana nguvu ya kimungu. Sawa, aliposimama kufundisha, alifundisha kwa habari ya nini? Yaani anafahamu sana kuhubiri. Hutakaa upate jibu lililonyoka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watu wanakuja kwa sababu wanatafuta faida zao. Kuna mtu anakuja kanisani tu ili siku akifa azikwe Kikristo. Bwana asifiwe. Ndio faida anayoitafuta. Siku akifa asitupiwe, azikwe na mchungaji Kikristo. Ndio kinachomfanya aje kanisani. Kuna mtu anakuja kanisani kwa sababu anaimba kwaya, na ndio maana kwenye semina hawezi kuja. Kilichomleta kanisani ni kwaya. Kwa usiniambie kwa habari ya semina. Ana kitu chake kilichomfanya aje hapo, sio neno. Huu ni mpango mkakati wa kuzimu na shetani amewini. Ninakwambia usipopata akili ya kiroho ya kujua kwamba kumbe siwezi kulisoma neno ama ninalisikia neno ninaweza kulibakia mdomoni. Kwa mfano, si Waluteri tuna kale kaimani ketu kanasemaga hivi, kila Jumapili lazima tukakiri, si ndio? Inasemaje ile ungamo? Baba wa rehema, mimi niliye maskini na kuzaliwa na ungama kwamba. Sasa wewe uliyekaa kwenye ndoa isiyokuwa ndoa miaka 7, Jumapili unaungama nimekutenda dhambi, na Jumapili nyingine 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 nimekutenda dhambi, na mwaka wa kwanza nimekutenda dhambi, mwaka wa pili nimekutenda dhambi, mwaka wa tatu nimekutenda dhambi. Ipi hiyo ambayo hutaki hata kuitengeneza? Neno unalijua liko mdomoni na kwenye masikio, ndio maana umekariri, huku moyoni halipo, ndio maana hakuna matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Halafu mtu anasema naungama kwamba nimekutenda dhambi, wewe na jirani zako. Umegombana na jirani yako, una miaka 3 hamsemeshani. Ukija kanisani, nimekutenda dhambi wewe na jirani zangu, kwa maneno na matendo. Anajua kwa mdomo kwamba kugombana na ndugu yake au jirani yake ni dhambi. Masikio yanajua. Bwana Yesu asifiwe. Tenda sasa. Hapo ndio penye kazi. Kwani ni mkakati. Mwambie jirani yako ni mkakati wa kufanya wengi waende jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli anaambiwa tena wamekufanya umekuwa kama kinanda kwao. Hebu wewe mwenyewe.
Tafakarisha. Neno gani limeshawahi kuingia huku moyoni na likabadilisha jambo fulani? Maneno mangapi ya wahubiri unayasikia? Wakati mwingine huwaga nasema binadamu au Wakristo tumekuwa kama vile mawe mtoni. Unalifahamu jiwe lile liko pale Ziwa Victoria? Ukilitoa saizi kwenye maji limelowana kabisa, chapa chapa. Liweke tu juani dakika 5 nyingi. Bwana asifiwe. Yaani toka dunia ilivyoumbwa lenyewe liliumbiwa kwenye mpaka leo, kalitoe liweke tu hapa juani dakika 5. Nini tu juani? Njoo na nyundo. Bwana asifiwe. Si umelitoa kwenye maji? Njoo na nyundo hapa. Weka hilo jiwe hapa. Alafu pasua katikati. Linatimuka vumbi. Linatimuka vumbi. Pamoja na kwamba toka dunia inaumbwa lenyewe maisha yake ni kwenye maji. Ukilichana katikati linatimuka vumbi. Ndivyo ambavyo Wakristo wengi shetani ametuumba. Kwa namna ya nje tunaloana kabisa, tunakuwa chapa chapa, hatuwezi hata kujitetea. Fungua ndani. Isaya sura ya 29. Isaya sura ya 29. Huu ni mpango wa mkakati wa shetani na kuzimu, kwamba watu hao kanisani waende, sadaka watoe, kwaya waimbe, wana faida wanayoitafuta, lakini hayo maneno wanayoyaimba yakae mdomoni na kwenye masikio, hakuna kwenda moyoni. Mstari wa 13 hadi ule mstari wa 14, Biblia inasema hivi: Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Kwa sababu hiyo mimi nami nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hao, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba, kumbuka kichwa chetu kinasema zifahamu mbinu anazozitumia shetani kuiharibu sura ya Mungu. Pointi tunayojifunza inasema anazuia neno lisiingie moyoni, ila likae mdomoni na kwenye masikio. Kitabu cha Isaya anasema Bwana akanena, anasema watu hao hunikaribia wakiwa wananiheshimu kwa vinywa vyao, lakini kwa mioyo yao iko mbali na mimi, na kile wanachokisema ni mafundisho waliofundishwa na wanadamu. Tuchukulie mfano wa kwaya. Kwani kwaya zinaimba maneno ya wapi? Japo siku hizi wanachakachua. Ukikuta kwaya zinaliimba neno, hiyo nayo ni neema. Kwaya nyingi siku hizi hawaimbi neema, hawaimbi neno. Yaani wanaangalia maneno yenye mfanano mfanano na neno. Ni kweli sio kweli? Wanafananisha fananisha na neno wakati sio neno. Mwalimu amekaa chini ametunga kwamba kwa kweli ukizini utakwenda jehanamu ya moto, ukiwa mlevie utakwenda jehanamu. Kwa hiyo anakuja kwenye kwaya anawafundisha waimbaji. Waimbaji wanafanya nini? Wanakariri kabisa maneno yote vizuri, na wakisimama kuimba wanaimba wamefanana, hakuna hata mmoja anayekosea. Zama sasa utafute ulinganifu wa kile anachokiimba na namna anavyoishi. Alichokishika ni kile alichofundishwa na mwalimu. Yesu alimshinda shetani kwa sababu ya neno. Amekaa kwenye kufunga siku 40. Anashuka tu namna hii. Yesu akakutwa na shetani. He, si una njaa ya siku 40 ujala. Kwa unafikiri kwa nini alimletea jiwe? Si alijua kabisa kwamba ana njaa. Hii njaa yake, wewe umeshamwacha Mungu mara ngapi kwa sababu ya njaa?
Mara ngapi ulifika tu mahali ukasema, yani kwa kweli mimi hapa, kwani nani ananiona? Nani ananiona? Kristo asifiwe. Shetani alipomgusa Yesu akamwambia, imeandikwa, njaa ninayo ni kweli kwamba mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno. Alisema imeandikwa. Unajua, alipomchukua akamweka juu ya kinara, halafu alipokuwa na akili mbovu akamchunguzishia namna hii dunia, akamwambia, angalia, fahari yote ni ya kwangu, halafu humpa nimtakaye, lakini sharti apige goti anisujudie. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amesahau kabisa. Shetani unajua wakati mwingine huwa anajichetua. Yaani amesahau kabisa kwamba wakati dunia inaumbwa Yesu alikuwepo, na yeye ndo alisababisha ikawepo. Kwa nini? Injili ya Yohana inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Kwa dunia na vyote wakati vinaumbwa Yesu alikuwepo. Kama alicheza na Yesu, anashindwa nini kucheza na wewe? Na Yesu alikuwa Mungu kweli. Alizaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Bado alitamani aichezeshe akili ya Yesu. Ikiwa ndiwe mwana wa Mungu kweli, nitakupa vyote, lakini sharti piga goti nisujudie. Alichokuwa anatafuta pale nini? Asujudiwe na Yesu, halafu ili yeye awe mkuu kuliko Mungu. Tena akatumia na mistari. Imeandikwa, hilo neno lipo kwenye Zaburi. Imeandikwa, Mungu atakuagizia malaika wakuchukue mikononi mwao, usije ukajikwaa. Sasa wewe shetani mara ngapi kashakuchezesha na Biblia na wewe ukaona kwa kweli hili ni neno la Mungu, katumbukia kundi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine shetani atakuijia na neno. Kama hujui neno sawasawa ndani yako, ameshakuwekea mipaka kwenye neno, uwe na uhakika atakuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu pekee. Mara ngapi umeanguka? Mara ngapi umeshindwa kutunza sura ya Mungu shetani alipokuja na mitego? Mara ngapi mikate imekudondosha? Wale wanakwaya wa CBC waliimbaga mikate. Kuna vitu vingi sana pale wamefafanua namna gani mikate imewafarakanisha watu na Mungu. Kwa nini? Neno hawana msingi wa kujitetea, na shetani alijua kabisa kwamba akiwanyima msingi wa neno litakalowasaidia kujitetea, ni rahisi sana kushika goti kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Njia ya pili au mbinu ya pili au mpango mkakati wa pili anaotumia shetani, anazuia nguvu ya maombi ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume, anazuia nguvu ya maombi ndani ya mtu. Matendo ya Mitume sura ya 16 ule mstari wa 19 hadi mstari wa 21, Biblia inasema, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Nao walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde, naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine Walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mbinu ya pili, shetani anazuia watu wasiombe. Juzi niliwauliza hapa, tena niliuliza hivi tu, watu wote wakaguna. Wangapi tuna stamina ya kukaa masaa mawili matatu kwenye maombi ya faragha? Watu waliguna. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa maana gani? Kwamba sio watu wengi ndani ya kanisa wanaweza hiyo mambo. Sio watu wengi. Japo tunasisitiziana sana kuomba, lakini sio watu wengi wanaweza kuomba kwa mzigo kiasi hicho. Mistari ambayo nimeisoma inamhusu mtu aliyekuwa anaitwa Paulo. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kwamba Paulo aliitwa Sauli kabla ya kuongoka. Alipokutana na Yesu akamuongoa. Wengi tunafahamu mapito aliyoyapita kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake kinatimia. Moja ya jaribu alilokutana nalo ni hili. Na kwa nini ilitokea hivi? Ukisoma ile mistari ya juu pale kidogo, Paulo na Sila wakati wanaelekea hekaluni wakamkuta yule binti aliyekuwa anatoa watu mapepo kwa nguvu za giza. Kristo apewe sifa. Walichokifanya Paulo akakemea yule pepo. Alipokemea yule pepo, angalia kuanzia kwenye ule mstari kwamba basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea. Kwa maana ipi? Yule dada aliwekwa pale kwa faida ya watu wengine, kwamba kuna mafarisayo walimchukua wakamjaza mapepo ndani. Walipomjaza mapepo akawa anapunga pepo kwa kutumia nguvu za giza. Watu wanapolipa ile pesa, wale bwana wanachukua zile pesa kwa faida ya kwao. Sasa Paulo amepita na nguvu yake ya maombi, akapiga fire. Alipoachilia maombi, ghafla mapepo yakatii, yakamtoka yule dada. Yule dada akafunguka, akawa mzima, hawezi tena kutoa pepo. Halafu jamaa wana vyeo, amevuruga biashara yetu. Bwana Yesu asifiwe. Walipogundua amevuruga biashara yetu, wakaanzisha mbwembwe za kuzuia Paulo na Sila wasiendelee na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia stori walizoanzisha. Anasema wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Halafu wakawachukua kwa makali, wakasema kwanza hawa watu ni Wayahudi, halafu sisi ni Warumi. Wanatuleteaje habari za huyo Yesu? Yesu wao wanakuja kuombea watu wetu, tuliwatuma sisi Warumi na wao Wayahudi, tunahusiana. Bwana asifiwe. Hii ni kesi kubwa makanisani. Paulo anaambiwa kwanza yeye Myahudi, sisi Warumi, toka wapi na maombi ya huyo Yesu wao? Walipowafikisha gerezani, angalia wanasemaje, wanatuchafulia lugha. Ashukuriwe Mungu kwamba saizi tunaeleweka angalau. Ilikuwa tukianza maombi ya kunena kwa lugha. Bwana asifiwe. Kuna makanisa mengine tunakaa tunakujaga kuchunguliwa namna hii. Halafu mkitoka hapo sasa ndio mtaelewa aliyewaambia mnene kwa lugha kanisani. Na wale tuliookoka miaka ya huko tunajua sakanyoka iliyokuwepo haikuwa kazi nyepesi kabisa. Ndio maana ninasema ashukuriwe Bwana wa majeshi asiyetuacha tuendelee kuwa mawindo ya adui hata sasa, kwamba tunaweza tukakaa namna hii tukafundishana semina, tukaingia kuomba, tukanena kwa lugha. Hii nayo ni neema ambayo haikuwepo. Kristo asifiwe. Jamaa wanasema hawa watu wanatuchafulia lugha. Kumbuka Wasiombe. Nilitoa mfano wa kwenye kwaya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kihelehele kwenye maombi, wakati unaimba kwaya, tarajia kupewa jina. Kwani uongo? Hakuna majina watu wanatoaga. Tarajia kupewa jina, lazima ukutane nao. Halafu wanakuita wewe mwenyewe hulijui. Siku ukilijua utatamani upasuke na kwaya unaacha. Kwani uongo? Mko wengine hapa mmeshapambana na hizo hali. Kinachotafutwa sio wewe, kile ulichokibeba ndani yako ndio kinachowindwa. Mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, atetemekaye asikiapo neno lao. Mtu huyu sio dhehebu. Kristo asifiwe. Kama unavyopambana kwenye vita, hebu kaa hapo hapo ulipo uone kama Bwana hajakusogeza viwango kwenye maisha yako ya kiroho. Wakati Paulo na Sila wamepambana na kesi ya Warumi, wakawakokota mpaka sokoni, wakawavua nguo, wakawaacha bila nguo, wakaleta bakora, wakawatandika. Walipomaliza kuwatandika, wakawatupa gerezani. Biblia inasema sio tu gerezani, wakawaweka chumba cha ndani. Kule chumba cha ndani wakaweka na mlinzi awalinde, hakuna kuomba. Kwa nafikiri kule kunazuiwa nini? Hawatakiwi kuomba kwa huyo Mungu wao. Tupia chumba cha ndani. Tuko wengi hapa tumefungwa kwenye mikatale ya koo za kwetu. Sasa unajaribu kuomba, unapiga tu hatua moja. Ukipiga hatua moja, kuna mlinzi anasogea, anakwambia unaomba wapi? Sisi tunaombaga makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaribu kuongeza hatua ya pili, na mwingine anakuja kule kwenye miti kule shimoni ndio kwenye ibada yetu, huku unaomba wapi? Ghafla mwili umeishiwa nguvu, unachoka. Kuna walinzi wamewekwa kwenye maisha yako ili wakuzuie kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba watu wanakuwepo makanisani, lakini wasilijue neno, wasijue nafasi walio nayo kwa habari ya kumtafuta Mungu ili Mungu ashuke mahali wanakoabudu. Sikiliza nikwambie, ili Mungu ateremke mahali, anahitaji mwenyeji ambaye atamfanya yeye ashuke atende mambo makuu. Inawezekana kabisa mabadiliko ya kimungu yakatokea hata kwenye usharika huu, kama tutaamua kabisa kwamba mimi nitakuwa mwenyeji wa Mungu, kila siku nitafika, nitamwita Mungu ili ashuke. Kwa hiyo Mungu akichungulia namna hii anaona okay, kuna mwenyeji wangu yuko pale na mwingine yuko pale na mwingine yuko pale. Kwa hiyo Mungu anashusha wingu, Mungu anaponya wagonjwa, Mungu anafungua ndoa, Mungu anaponya vijana, Mungu anaponya mabinti. Kwa nini? Kuna waombaji wamekubali kukaa kwenye zamu sawasawa kama walivyokaa Paulo na Sila, pamoja na kuchapa fimbo walipowekwa gerezani. Biblia inasema panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kuimba nyimbo za sifa. Sikiliza nikwambie, haijalishi uko kwenye magumu kiasi gani, hapo hapo kwenye magumu mtafute Bwana, atatokelezea hapo hapo. Usitake Bwana atokelezee kwenye vitu vyepesi. Watu wengi tunataka tumuone Mungu kirahisi. Kubali kuwa gerezani. Wakati huo una mlinzi kulia, una mlinzi kushoto, wakati huo una mikatale miguuni. Hapo hapo kwenye mikatale anza kuliitia jina la Bwana. Mwambie Bwana, nina mikatale ya ukoo wa kwetu, ninajua hii inaweza kunizuia nisikuone sawasawa, lakini pita kwenye mikatale. Biblia inasema panapo usiku wa manane, wakati Paulo na Sila wanasukuma maombi kwamba wewe ni Bwana, hatutaacha kukusema, hatutaacha kukuomba, ndiyo tetemeko likashuka. Biblia inasema ikatikisa misingi ya gereza. Haijalishi uko kwenye gereza gumu kiasi gani. Inawezekana ndoa yako iko kwenye gereza gumu, iko saa ya Bwana. Mtafute Bwana ukiwa gerezani. Usisubiri kutoka gerezani ndio uanze kumtafuta Bwana. Mtafute Bwana gerezani ili yeye alete mabadiliko kutokea gerezani. Ukitoka gerezani ukaja uraiani, hutamwacha Bwana. Kwa nini? Yeye Kristo apewe sifa. Zile fimbo haikuwa kesi nyepesi, ni mpango mkakati wa kuwafanya watu wengi wasiombe. Wewe jitafakarishe kwenye maisha yako, mara ngapi umekutana na vikwazo unapoweka mkakati wa kuombea jambo fulani kabisa. Unasema ninafunga siku 7 niombee kitu fulani. Siku ya kwanza tu ikifika saa 4 unakunywa chai, afu ile unamaliza kunywa chai, hey, nimesahau, nilipanga leo nifunge. Ndio umeshakunywa sasa. Unasema basi nitaanza kesho. Kesho unaanza, unajitahidi, unakumbuka kabisa vizuri. Ikifika saa 6 tumbo lote linawaka moto. Halafu unaanza kusema yani nafikiri nina vidonda vya tumbo, ngoja tu ninywe chai, hata ninywe tu maziwa nipoze kidogo. Siku imekuacha. Siku ya tatu, shetani ana mbinu nyingi. Yaani leo akikuletea ya njano, kesho atakuletea ya bluu, kesho kutwa atakuletea nyekundu. Kugundua sasa kwamba hizi ni style za kunizuia nisisome. Matokeo yake unafika mahali unachoka na kile kitu, una cancel kuendelea kuombea, kinaishia hewani. Una ajenda ngapi umeziweka kwa mwaka na hujawahi kuzifikisha zinakotakiwa kufika? Una ajenda ngapi kwenye maisha yako? Tena umeziandika na kwenye diary. Ya kwanza naombea hii, ya pili naombea hii, siku mbili tu. Yani kwa kweli nachoka. Ila kumbe kuomba kazini. Na mimi niliwahi kuongea nikasema kuna pambio huwaga tunaimba linaimba hivi: tambalale kwa Yesu ni tambalale, tambalale kwa Yesu hakuna milima. Hey, haki ya kweli. Bwana asifiwe. Mpendwa, tambalale tukifika mbinguni. Mwambie jirani yako tambalale tukifika mbinguni. Hakuna tambalale duniani. Ufunuo inasema ole wa nchi na bahari, ametupwa chini yule mshitaki anayeushitaki ulimwengu. Unasemaje tambalale wakati shetani amekaa standby? Wakati unaanza kuomba na kukaba suruali, anakuambia unataka kuombea watoto wako? Hamna, sisi kwetu kwenye mawe. Tambalale. Ingekuwa tambalale ungeshatoboa. Maombi mangapi unayakatishiaga njiani? Mara ngapi unapanga ajenda za kuombea huzifikishi mwisho? Mara ngapi? Tena kuna wengine sasa ndo tunaishi kizembe kabisa, yaani kizembe kabisa. Tunajua kuja kanisani, hatujuagi hata kujiwekea mikakati ya kuiombea. Mambo yanatokea tokea tu, halafu yakiharibika unaanza, yani kwa kweli mimi nina bahati mbaya, yani kwa kweli mimi sijui niache na Ukristo, yani kwa kweli mimi. Ndugu, hakuna tambalale kwa Mungu. Biblia inasema basi kila atakaye kunifuata na ajikane, halafu ajitwike msalaba wake anifuate. Sio kazi nyepesi kubeba msalaba wa Yesu. Ni kazi ngumu inayohitaji kujikana. Hutakaa uyasogeze mambo. Kuna ajenda utazipanga sana, utaziandika sana kwenye diary, hutazifikisha mwisho, kwa sababu kuzimu nao wana mikakati asubuhi, mchana na jioni. Kuna mtumishi aliwahi kusema kwamba shetani hana kitanda, hana chandarua, wala hana mto, kwamba iko saa atalala. Halali mchana wala hasinzii, muda wote yuko kazini. Uwe na uhakika anawinda hicho hicho unachotaka kitokelezee upande wa pili, kimpe Mungu utukufu, na yeye anakitaka ili akiharibu. Uwe na uhakika atapanga mkakati na mbinu zote akuharibie maombi, maana najua siri ya kuvuka iko kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Naishia hapo pointi ya pili, zingine tutaendelea kesho, na Mungu akubariki. Hakuna kuvuka kwenye maisha ya mtu ya kiroho pasipo neno la Mungu, pasipo maombi. Kuzimu kunatufanya tulisikie neno lisilotusaidia. Kuzimu kunatufanya tushindwe kusimama kwenye neno la Mungu sawasawa. Amen. Simama juu kwa miguu yako.
Tunapoenda kuomba.
Unaweza kutenda.
Haleluya.